Sisi ni wasafiri duniani, tunapita kuelekea mbinguni. Baba yetu ametuandalia makao, tutakaa huko tukapumzike. Sisi ni wasafiri duniani, tunapita kuelekea mbinguni. Baba yetu ametuandalia makao, tutakaa huko tukapumzike. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Safari yetu ikifika mwisho, tutaingia kule kwenye amani. Itakuwa ni furaha kubwa ya ajabu tutakapoketi na Baba yetu. Safari yetu ikifika mwisho, tutaingia kule kwenye amani. Itakuwa ni furaha kubwa ya ajabu tutakapoketi na Baba yetu. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani.
Mlimani 2020. U mwendo gani nyumbani? Mlimani 2020.
Bwana asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Mapendo Kristo. Assalam alaikum. Mtameza ulimi watu wa Mungu. Tunamshukuru Bwana jioni ya leo tena ametupatia nafasi ya kuja kujifunza neno lake. Jioni ya leo ndugu zangu, mimi na wewe, Mungu aliona tangu mwanzo wa wakati, aliuona wakati huu, aliona dakika hizi ya mimi na wewe tukiwa tumekutanika kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo huu ni wakati wa thamani. Huu ni wakati ambao mbingu inataka kutulisha neno lake. Bwana asifiwe kwa hilo. Rafiki zetu wanaotufuatilia toka mitandaoni, ninawakaribisha popote mlipo. Endeleeni kualikana. Hata nyinyi ambao mpo kanisani hapa, ingieni katika linki ya Mlimani SDA Church. Alika watu, share hiyo linki ili wengi wabarikiwe na neno la Bwana. Haleluya. Nawakumbusha mikutano yetu inakwenda kwa kichwa kinachosema u mwendo gani nyumbani. Neno u mwendo gani nyumbani ni swali ambalo ukilitafasiri kwa Kiswahili cha kawaida ni sawa na kusema tumebakisha mwendo kiasi gani kufika nyumbani. Jana tuliona ya kwamba dunia hii sisi ni wasafiri na wapitaji. Nyumbani kwetu ni wapi? Nyumbani kwetu ni wapi? Nyumbani kwetu ni mbinguni, na kutoka huko tunamtarajia Yesu Kristo Bwana wetu. Na jana tuliona somo muhimu la barua iliyotoka nyumbani. Ninamshukuru Ustazi Peter Komwembe kwa kuendelea kukazia somo hilo na kuthibitisha mbele ya umma wa Wakristo na Waislamu ya kwamba Biblia ni kitabu kisicho na shaka. Haleluya. Somo la leo, somo la jioni leo nimelipatia kichwa kinachosema nyumbani hapo mwanzo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, katika masaa haya ya jioni tena tunapoenda kulifunua neno lako takatifu, ninakusihi Kristo, ukatuvuvie Roho wako Mtakatifu ili tuyaelewe mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Somo langu la leo kama nilivyowaambia linasema nyumbani hapo mwanzo. Hebu mwambie jirani yako nyumbani hapo mwanzo. Mgeukie, mwambie nyumbani hapo mwanzo. Somo la leo tutakwenda mbali mbali kabisa, wakati ambapo saa, wakati ambapo kalenda za dunia hii zilikuwa hazijaanza kufanya kazi bado. Tutakwenda mbali. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza inatuambia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo hatuna tarehe, hatuna mwezi, hatuna mwaka. Ni hapo mwanzo, mbali kabisa, mbali, wakati ambao hauwezi kupimwa kwa vipimo vya kibinadamu, wakati ambao saa za kule mbinguni, kalenda za kule mbinguni ndio zinaweza kuutaja ulikuwa wakati gani hasa, wakati ambapo Mungu aliumba malimwengu, wakati ambapo Mungu aliumba mbingu pamoja na malaika kabla hata hajaumba dunia hii. Ndugu zangu wapendwa, Biblia imejaa habari njema zinazotueleza ya kwamba Mungu ni upendo. Asili yake, sheria yake, vyote ni upendo. Daima amekuwa upendo, daima ataendelea kuwa upendo. Yeye aliye juu, akaaye palipoinuka, akaaye milele, ambaye matendo yake ilikuwa kama siku za kale, habadiliki huyu Mungu. Kwake hakuna kigeugeu wala kivuli cha kugeuka geuka. Yeye ni Mungu Mungu wa kanuni, Mungu wa principle, ambazo kanuni zake, principle yake imejengeka katika kitu kinachoitwa upendo. Sema upendo. Kwa hiyo serikali ya Mungu, asili ya Mungu, Mungu alivyo, alivyokuwa na atakavyoendelea kuwa, unaweza kufupisha kwa kusema neno upendo. Ndugu zangu wapendwa, Mungu katika kuongoza serikali yake, Mungu Baba katika kuongoza serikali yake hakuwa mwenyewe. Alikuwa pamoja na washirika wake, alikuwa pamoja na Mungu Mwana, alikuwa pamoja na Mungu Roho Mtakatifu. Na kuhusu Mwana, neno la Bwana linasema katika Yohana 1 fungu la kwanza mpaka la 3, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Katika Isaya 9:6 kuhusu mwana, neno linasema, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Huyu Mungu Mwana ambaye Biblia inatuambia uweza wa kifalme ulikuwa begani mwake, yeye ni mshauri wa ajabu. Mashauri yote katika serikali ya Mungu, yeye ndiye mshauri wa namna ya kipekee. Mungu mwenye nguvu ana hadhi sawa na Baba. Yaani sio kama Mungu Baba ana cheo kikubwa halafu Mungu Mwana ana cheo kidogo. Biblia inasema Mungu mwenye nguvu wana hadhi sawa, Baba wa milele, mfalme wa amani. Katika Mika sura ya 5 fungu la 2 kumuhusu mwana, neno linasema ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Unajua wako watu wanadhani Kristo alikuwepo baada ya kuzaliwa na Miriam. Biblia inasema hapana. Katika Mika 5:2 inasema ambaye matokeo yake yamekuwako tangu zamani, tangu milele, hana mwanzo, hana mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Katika Mithali sura ya 8 fungu la 22 mpaka 30, unajua huku kote Yesu anashuhudiwa, huku kote mafungu yote haya Yesu anashuhudiwa, lakini katika Mithali 8:22 mpaka 30 Yesu anajishuhudia mwenyewe kwa kupitia uvuvio alioandika Suleiman. Yesu anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale nalitukuka tokea milele. Tangu awali, kabla haijakuwako dunia, alipozithibitisha mbingu na alikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikiwa na furaha, nikiwa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Ndugu zangu wapendwa, huo ni ushuhuda wa moja kwa moja, Yesu akijitaja mwenyewe, akieleza kwamba yeye kabla ya matendo ya kale ya Mungu Baba alikuwapo, kabla hata dunia hii, nyota na sayari zinazoonekana, hata mbingu yenyewe alikuwapo. Hana mwanzo, hana mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Biblia inatuambia yeye hata wakati wa uumbaji alikuwa fundi stadi wa kazi. Yaani kama unajua mimi ni mjenzi, unapokuwa katika project yoyote ya ujenzi lazima kuwe na fundi stadi anayesimamia hiyo kazi. Yesu anasema yeye ndiye fundi stadi wa uumbaji. Haleluya! Kwa tunavyotembea tunasema tumeumbwa kwa namna ya ajabu. Yesu ndiye architect, yeye ndiye fundi stadi aliyeumba, akasema hapa Yakae macho. Yaani yeye ndiye aliyekudesign ya kwamba macho yako yakae hapa, yasikae kifuani wala yasikae miguuni. Yeye ndiye fundi stadi aliyetengeneza mifumo yote hii inayoendelea kutii sheria za asili. Yeye ndiye fundi stadi aliyebuni gravity na namna ya kuushikilia ulimwengu mkubwa kiasi hiki ukaning'inia angani pasi na kuanguka. Yeye ndiye fundi stadi aliyewekea mipaka bahari ya kwamba isivuke ilipowekewa. Yesu Kristo ni Alfa na Omega. Haleluya. Katika Wakolosai 1:16 Biblia inasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi ama usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Yesu huyu Kristo, vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Visivyoonekana kwa maana gani? Kwa maana ya microscopic, vitu vidogo sana ambapo jicho halioni, virusi, bakteria, fungus, kila namna ya viumbe hai visivyoonekana kwa macho, lakini visipoonekana vilivyoko huko mbali kwenye magalaksi na magalaksi, vyote viliumbwa na yeye na viumbwa kwa njia yake na kwa ajili ya. Unaelewa vizuri hapo? Yaani dunia hii imeumbwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yesu. Vyote viliumbwa, narudia tena, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo uumbaji ni mali yake, ni mali yake isiyo na mashaka. Yaani ana hati miliki ya uumbaji wote unaoonekana na usioonekana. Katika Waebrania sura ile ya tatu, sura ile ya kwanza, Waebrania sura ya kwanza fungu la pili na la tatu, Biblia inaendelea kumtambulisha Yesu. Yeye ndiye ambaye kwa njia yake. Sasa hii ni Biblia ya habari njema kwa watu wote, ama Kiswahili cha kisasa kama wengi wanavyoijua. Ninasoma Waebrania sura ya kwanza fungu la pili na la tatu. Yeye ndiye ambaye kwa njia yake Mungu aliumba ulimwengu. Anaposema ulimwengu anamaanisha universe. Hii dunia yetu ni kakitu kadogo tu kwenye universe, ni kadogo, maana dunia yetu ipo katika mfumo wa sayari unaozunguka nyota jua. Nyota jua nayo ipo katika mkusanyiko wa galaxy inayoitwa Milky Way, ambapo kuna majua mabilioni kwa mabilioni. Na hiyo galaxy ya Milky Way yenye majua mabilioni kwa mabilioni haipo peke yake, kuna magalaxy mabilioni kwa mabilioni. Hayo yote yameumbwa kwa njia ya Kristo. Akamteua Baba, akamteua avimiliki vitu vyote. Baba akamteua Kristo avimiliki vitu vyote. Yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na mfano kamili wa hali ya Mungu mwenyewe. Ndiyo maana wakati fulani Yesu alipokuwa duniani, wanafunzi wake walimwambia Yesu, tuonyeshe Baba, tuonyeshe Baba. Yesu akashangaa ya kwamba hivi nimekuwa pamoja nanyi siku zote, halafu leo hii mnasema niwaonyeshe Baba. Yesu anashangaa, mbona hawaelewi? Kwa sababu aliyeniona mimi amemuona Baba. Haleluya! Yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na mfano, sikiliza neno hilo, mfano kamili wa hali ya Mungu mwenyewe. Aliutengeneza ulimwengu kwa neno lake lenye nguvu. Sasa ndugu zangu wapendwa, nimewaambia somo la leo lina kichwa kinachosema nyumbani hapo mwanzo. Nyumbani, nyumbani. Tumeona ya kwamba Mungu Baba Wakishirikiana na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, ndio ambao ni wafalme wa ulimwengu huu, wafalme wa uumbaji. Wao ndio asili ya vyote. Na hivyo walivyowaumba malaika walikuwa na serikali, kwa sababu hakuna namna yoyote ya serikali itakayokuwepo kuongoza bila kuwa na kanuni na tamaduni. Na hivyo serikali ya Mungu, kama nilivyosema mwanzo, sheria yake ilikuwa ni upendo. Sheria ya upendo ndio ilikuwa msingi wa serikali ya Mungu. Furaha ya viumbe wote wa Mungu ilitegemea utii kamili wa kanuni kuu za haki. Kadiri viumbe wote waliotambua utii wa upendo, kulikuwepo na upatanifu katika ulimwengu wote wa Mungu. Kwa kadiri malaika walivyoendelea kumtii Mungu, kwa kadiri malaika walipoendelea kuyafanya mapenzi yake, upatanifu na upendo ulisambaa ulimwenguni mote. Nyumbani hapo mwanzo kulikuwa na amani tele. Nyumbani hapo mwanzo hakukujulikanika uasi. Nyumbani hapo mwanzo haikujulikana dhambi. Nyumbani hapo mwanzo walijua upendo na furaha tupu. Ndugu zangu wapendwa, kulikuwepo na upatanifu katika ulimwengu wote wa Mungu. Ilikuwa furaha ya wenyeji wa mbinguni kutimiza malengo ya muumbaji wao. Walifurahi katika kuakisi utukufu wake na kuonyesha sifa zake. Na hivyo nyumbani hapo mwanzo kulikuwa shwari. Nyumbani hapo mwanzo kulikuwa na amani. Nyumbani hapo mwanzo kulikuwa na utimilifu na upatanifu kamili. Hakujulikanika kifo hapo mwanzo. Haikujulikanika shida, taabu, kilio wala laana haikufahamika nyumbani. Lakini ndugu zangu wapendwa, hali haikudumu kuwa hivyo. Kati ya viumbe aliyowaumba Mungu alikuweko mmoja aliyempatia heshima, sifa na utukufu mkubwa, aliyempatia nafasi ya kumtumikia kwa ukaribu kuliko malaika wengine wote. Akampatia jina lenye kuleta utukufu, akaitwa nyota ya asubuhi, aliitwa mwangaza. Katika kitabu cha Ezekieli 28 kuanzia fungu la 12, Biblia inatuelezea jinsi ambavyo hali ilianza kubadilika nyumbani. Ikimzungumzia malaika huyu, Biblia inasema Ezekieli 28 kuanzia 12, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa na hekima. Unajua Biblia inapotoa sifa haitoi sifa kama wanadamu wanavyotoa sifa. Biblia inaposema inamaanisha. Kwa hiyo Biblia inaposema malaika huyu alikuwa amejaa hekima, hekima yake ilikuwa kubwa kuliko malaika yoyote yule, na ulikuwa mtimilifu wa uzuri. Sio tu alikuwa ana hekima, alikuwa mkamilifu wa uzuri. Hakuwa na kasoro, hakuwa na doa, alikuwa mkamilifu wa uzuri. Na Biblia inatuambia ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Alifanya kazi katika kiti cha enzi cha Mungu mwenyewe. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yapsi na yakuti samawi na zumaridi na barahamani na dhahabu, kazi ya matari na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Ezekieli 28:12-13. Kwa hiyo unaona alikuwa kiumbe aliyeumbwa kwa namna ya kipekee. Alipewa hekima, kichwani zilikuwa zinafanya kazi. Alipewa uzuri, alikuwa anavutia. Alipambwa na vito vya thamani, alivaa mavazi yenye utukufu.
Alifanya kazi katika bustani ya Mungu, alifanya kazi katika kiti cha enzi cha Mungu mwenyewe. Lakini kana kwamba itoshi, Mungu kwa upekee kabisa alimtengenezea vyombo vya muziki vikatoka ndani yake. Yaani alipokuwa akiimba, filimbi, vinanda vilikuwa vikisikika vikitoka na sauti yake. Sio kwaya hapo ikijipanga afu mwalimu hapo ndo kudu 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 kudu, muziki unatoka huko, sauti zinatoka huko. Malaika huyo alipokuwa akiimba, sauti yake iliambatana na ala za muziki. Na hivyo Mungu alimuumba kwa upekee sana. Biblia inatuambia katika Ezekiel 28:14, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Yaani aliwekwa wakfu kwa kazi maalum ya kuhudumu mbele za Mungu. Nami nikakuweka ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, ukatembea huku na huko katika mawe ya moto. Biblia, malaika huyu alikuwa na cheo cha ukerubi. Malaika wako katika nafasi mbalimbali. Kuna makerubi, maserafi, malaika wa kawaida. Makerubi ni malaika waliofanya kazi katika kiti cha enzi cha Mungu. Unaona katika Kutoka 25:20 Musa akielekezwa jinsi ya kukiandaa chumba ambacho kitakuwa ndio makao makuu ya Mungu katika patakatifu, anaambiwa katika Kutoka 25:20, na hao makerubi yatainua mabawa yao juu na kufunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao, na nyuso zao zitaelekeana hili na hili. Nyuso za hao makerubi zitaelekea kiti cha rehema. Kwa hiyo kama hiki ndicho kiti cha rehema, malaika mmoja aliinua ubawa wake, kerubi aliinua ubawa wake namna hii akiangalia chini kwenye kiti cha rehema, na malaika wa upande wa pili, kerubi wa pili, naye akainua ubawa wake namna hii akaangalia kiti cha rehema. Hao makerubi wawili walikuwa wanakutana na utukufu wa Mungu moja kwa moja. Hao malaika wawili walikuwa wanayajua mapenzi ya Mungu moja kwa moja, na kutoka kwa hao waliwafikishia malaika wengine. Sasa jambo la kushangaza, kutoka katika kiumbe aliyepewa nafasi kubwa namna hiyo, unajua kulikuwa hakuna cheo kingine tena kikubwa zaidi aliyokuwa nacho Lucifer. Kutoka kwa yote hayo aliyofanyiwa, dhambi ikaibuka. Na ninataka nikueleze wazi ya kwamba dhambi iliibuka kwa shetani, sio kwamba Mungu alimuumba asiyo mkamilifu. Maana katika Ezekiel 28:14 inasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hiyo sababu yoyote ile ya kuupatia sababu uibukaji wa uovu ni kuuhalalisha uovu wenyewe, kwa sababu hakukuwa na sababu yoyote ambayo ingemfanya Ibilisi awe muovu. Mungu alimuumba kwa ukamilifu. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, Biblia inatuambia Mungu katika hili tunaona aliumba viumbe akawapatia zawadi moja kubwa, lakini zawadi ya kutisha, zawadi ya uhuru wa kuchagua. Maana Baba angeliweza na Mwana na Roho Mtakatifu, malaika wote angewaumba kama vikaragosi, maroboti, angewaprogram, angewaandalia mfumo katika akili yao ambao kazi ya mfumo ni kutii tu bila kuuliza maswali. Lakini akaona viumbe wa namna hiyo hawawezi kuakisi tabia yake ya upendo. Upendo unatoka katika moyo. Ndio maana Mungu akaumba viumbe wake akawapatia zawadi ya uhuru wa kuchagua. Ya kwamba wakati Mungu anaumba anasema ninamuumba kiumbe huyu na ninampatia zawadi ya kuchagua. Ikiwa atanipenda atanitii, lakini asiponipenda siwezi kuingilia uchaguzi wake.
Hivi unajua hilo ni jambo la hatari kwa mtengeneza kitu. Yaani leo hii utengeneze robot. Si tunaona wazungu watengeneza marobot, eh? Na kuna robot fulani hivi anaitwa Sofia ametengenezwa, ameshapewa hadi uraia wa Saudi Arabia sasa hivi. Wamemwekea kitu kinaitwa AI, Artificial Intelligence. Kwa hiyo anajifunza, anaadapti, anatengeneza tabia ya kwake mwenyewe. Lakini pamoja na kutengeneza hivyo, wamemwekea protocols, sheria, ili asije akaenda kinyume nao. Kwa hiyo marobot wanaotengenezwa, unajua magari ni marobot, sijui vifaa vya mawasiliano ni marobot, vinatii maagizo ya mtumiaji ya kwamba ukibonyeza hapa mlango utafunguka, ukibonyeza hapa kamera itawaka, ukibonyeza hapa nini kitatokea. Binadamu tunatengeneza viumbe vinavyotutii, tunatengeneza mashine zitakazotutii. Wakati fulani kampuni la Facebook lilitengeneza program ya kujiendesha yenyewe. Walivyoitengeneza ile program, kikatokea kitu cha ajabu, kwa sababu wanaandika vitu wanaita kodi, sheria ambazo wanaipa program ijiendeshe. Sasa walipoipa mamlaka program kujiendesha yenyewe, wakashangaa program imetengeneza lugha nyingine ambayo wao hawaijui na inawasiliana yenyewe kwa yenyewe. Wakaona ho, itatugeuka hii, wakaizima, wakachomoa mitambo. Wanadamu wanaogopa kutengeneza vitu vinavyojiamulia vyenyewe, lakini Mungu wa upendo alitengeneza viumbe, aliumba viumbe wanaojiamulia wenyewe. Haleluya! Huo ni upendo mkubwa kiasi gani, ya kwamba wampende kwa kujitoa moyoni. Sasa Lucifer akautumia vibaya uhuru wake wa kuchagua, dhambi ikaibuka ndani yake. Katika Ezekiel 28:14 Biblia inasema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Shetani ambaye mwanzo aliitwa Lucifer, malaika mwangazaji, uzuri na sifa zote alizopewa, badala ya kumtazama Mungu akaanza kujitazama mwenyewe, na hapo ndipo dhambi ikaibuka. Maana akaanza kutengeneza madai ya kutaka kushindana na aliyemuumba. Katika Isaya 14:13 mpaka 14, Biblia inatueleza juu ya kile kilichokuwa kikiendelea katika akili ya Ibilisi. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Anaposema nyota za Mungu, anamaanisha malaika wa Mungu, ya kwamba akiinue kiti chake juu kuliko uumbaji wote wa Mungu. Yaani yeye ndiye awe mtawala, yaani chungu kiwe mtawala wa mfinyanzi. Biblia inatuambia madai ya shetani. Akaendelea kusema, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini. Kaskazini, ndugu zangu wapendwa, ndiyo uelekeo yaliyoko makao makuu ya Mungu. Kwa hiyo shetani anataka kumdethrone, kumtoa Mungu katika kiti chake cha mamlaka, alafu aokopai yeye ile nafasi, apindue serikali ya Mungu, atengeneze serikali yake. Nitapaa kupita viwima vya mawingu, nitafanana naye aliye juu. Kwa Ibilisi akaanza mpango mkakati wa kuanza kueneza sera zake kwa malaika ambao walikuwa chini yake. Akaanza kueneza sumu ya kwamba serikali ya Mungu sio ya haki, Mungu ni dikteta, Mungu sheria zake zinatubana, hatuna uhuru. Lakini pia akawa na wivu na mamlaka ya Kristo, kama tulivyoona mwanzo ya kwamba Kristo alikuwa sawa na Baba, Roho Mtakatifu alikuwa sawa na Baba, wana mamlaka sawa, wana maamuzi sawa, wana malengo sawa. Nao Hao ndio waliokuwa viongozi wa serikali ya mbinguni. Shetani akaona husuda juu ya mamlaka ya Kristo, na hivyo akaanza kueneza sumu kwa malaika wenzake. Kumbuka Biblia inasema alikuwa na hekima, alijazwa hekima. Kwa hiyo akaanza kuwalaghai, kuwalaghai ili watake kupindua serikali ya Mungu. Mungu akaanza kuona hali ya amani ya mbingu inabadilika. Nyumbani ambapo kulikuwa na amani na utulivu, makundi makundi ya malaika yakaanza kukusanyika, kama ambavyo leo hii makazini yakitokea migomo, watu wanakuwa katika vikundi vikundi, katika vikundi vikundi, hawa wanajadili, hawa wanajadili. Ndivyo hali ilivyokuwa mbinguni. Malaika wakakaa makundi kwa makundi, wakajadiliana, hivi hoja za ujamaa zinaendaje, hivi hapa mambo yakoje, hapa mambo yakoje. Hali ya amani ikatoweka nyumbani. Alipo Mungu akaita mkutano mkuu mbinguni ili kuweka sawa mamlaka ya Kristo na serikali yake. Kikao hiki kikubwa kinarekodiwa katika Waebrania sura ile ya kwanza kuanzia fungu la 5, ambapo mamlaka ya Kristo yanawekwa wazi mbele ya malaika wote. Waebrania, fungua Biblia yako, Waebrania sura ya kwanza kuanzia fungu lile la 5. Fungua Biblia, Waebrania sura ya kwanza kuanzia fungu la 5. Ndipo Baba akaanza kuongea. Akaanza kwa kuwauliza maswali malaika. Kwa maana aliwaambia malaika, yupi kati ya wowote mlioko hapa ndiyo mwanangu mimi leo nimekuzaa? Na tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Yesu anawauliza malaika, katika malaika nyinyi nyote ukiwemo wewe Lucifer, yupi kati yenu ambaye nilisema wewe ni mwanangu mimi leo nimekuzaa? Yupi? Yupi kati yenu nilimwambia ya kwamba kwako mimi nitakuwa baba na wewe utakuwa mwana? Yupi? Malaika wote wakanyamaza kimya, maana hayupo aliyopewa cheo hicho. Baba akaendelea katika fungu la 6, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, yani Yesu, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Na hivyo Baba akatoa amri ya kwamba malaika wote mnapaswa kumsujudu Yesu Kristo. Haleluya! Akiwaambia, akiwemo Lucifer mwenyewe, wote mnapaswa kumsujudia huyu mwana wangu, kwa sababu yeye na mimi sote ni Mungu. Yeye ni mfano halisi wa Mungu. Mungu akaendelea katika fungu la 7, akianza sasa kueleza kazi, akiwakumbusha malaika kazi zao. Na kwa habari ya malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Anamaanisha kwamba anawaambia ninyi malaika, kazi yenu niliyowaumbia ni kuwa watumishi tu, kuhudumu katika kazi ya Mungu. Katika fungu la 8 na la 9 anageuka sasa kueleza habari ya mwana. Lakini kwa habari ya mwana asema, maneno haya anayasema Mungu Baba, lakini kwa habari ya mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Yaani Mungu Baba anamtambulisha Mungu Mwana kama Mungu. Haleluya! Anawaambia malaika, huyu msione kama malaika mwenzenu, huyu ni Mungu na kiti chake ni cha milele. Haleluya! Na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, yaani Baba Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Na tena wewe Bwana, mara ya pili, mara ya kwanza akamwita mwana Mungu, mara ya pili tena anamwita mwana Bwana. Hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe utadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo. Haleluya!
Malaika waliokuwa wamedanganywa na Ibilisi kwamba Yesu ni malaika tu mwenzao ila anaopendelewa, wakaanza kutikisa vichwa, kumbe tumedanganywa. Maana Baba amemtambulisha Mwana kama Mungu mwenye mamlaka kamili. Kuanzia fungu la 12 Biblia linasema, Waebrania 1, na kama mavazi utazizinga nazo zitabadilika, lakini wewe uyule na miaka yako haitakoma. Baba anamwambia Mwana. Sasa anarudi kwa malaika, anawauliza, Waebrania 1:13-14, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao waliotumwa kuhudumu wale watakaourithi wokovu? Mungu anawauliza malaika, nani kati yenu nilisema kaa mkono wangu wa kuume mpaka nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako? Malaika wote hakuna. Na hivyo anawaambia ninyi kazi yenu ni kuwahudumia watakaorithi wokovu. Haleluya! Mamlaka ya Kristo yakawekwa sawa mbinguni. Malaika wakajua pasi na shaka ya kwamba Kristo na Baba ni wamoja. Hila zilizokuwa zimeanza za shetani zikawa zimeanikwa, na kisha malaika wote wakasujudu. Lucifer alisujudu pamoja nao, lakini moyoni mwake aliazimia kutokurudi nyuma. Na ndiyo maana katika Ezekiel 28:16 Biblia inasema, kwa wingi wa uchuuzi wako walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Shetani hata baada ya mkutano ule akaendelea kukusanya makundi makundi akiwashawishi, na sasa malaika waliokuwa wameanza kuelewa na kurudi upande wa Bwana, anaenda na waambia, mmechelewa. Mimi nilikuwa ninafanya kazi ofisi moja, ofisi ya Mungu, ninamjua Mungu, mmechelewa, hata wasamehe. Ndicho anachofanya shetani anapoona mtu aliyemteka anataka kuondoka kwenye mikono yake, anabadili lugha, anamwambia umechelewa. Nataka nikwambie jioni ya leo, hujachelewa bado. Leo hii unaweza kumchagua Kristo. Leo hii unaweza kuchagua upande wa washindi. Haleluya! Na malaika waliomsikiliza, Biblia inatuambia walipata theluthi nzima ya mbingu. Aliyofanikiwa kuwadanganya, mmechelewa. Mungu alimvumilia muda mrefu. Nadhani mnaelewa sasa. Ikiwa tungekuwa ni wanadamu wa kizazi cha kwanza tusingelielewa hili vizuri, lakini kwa sababu sisi ni wanadamu wa kizazi karibu cha mwisho, tunaelewa uvumilivu wa Mungu. Mungu alivumilia miaka 2000 wanadamu watubu, hawatubu, miaka 2000 hawakusikia, akawaangamiza kwa gharika. Toka hapo amevumilia miaka zaidi ya 4000 mpaka leo anaita tu. Uvumilivu wa Mungu ni mkuu mno. Vivyo hivyo hata mbinguni alimvumilia sana Lucifer, akajaribu kwa Roho wake Mtakatifu kumvuta abadili nia yake, lakini Lucifer akakataa. Na ndipo ikalazimika kufika wakati wa kutuliza hali na hali ya amani ya nyumbani iendelee. Katika Ufunuo 12 fungu la 7 mpaka la 8, ikafikia hatua Mungu akaita malaika wachague upande. Biblia inaieleza hivi: kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli, Michael, yeye afananaye na Mungu, na si malaika mwingine yoyote, si mwingine yoyote isipokuwa Kristo Yesu. Na malaika zake wakapigana yule joka. Na hivyo Yesu Kristo ambaye tumejifunza ni muumbaji, akiongoza majeshi ya malaika wa mbinguni, wakasimama upande wa Bwana. Lucifer na malaika zake nao wakasimama upande wao. Na kisha Biblia inatuambia yule joka hakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Haleluya! Joka hakushinda. Haleluya! Ninapenda hilo neno, joka kushinda. Haleluya! Kuanzia hapo shetani akawa ni mtu wa kufeli. Shetani ni loser, na akafukuzwa mbinguni pamoja na malaika zake. Mungu angaliweza kumwangamiza, angaliweza kumteketeza akapotea kabisa, lakini kwa wingi wa upendo wake alimuacha, aliuacha uovu ukue, ili kila malaika na viumbe wengine waone ya kuwa hukumu za Mungu ni za kweli na za haki. Katika Ufunuo 12:9 Biblia inasema yule joka akatupwa, 12:9, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyao ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo hayuko peke yake, yuko na malaika zake. Hao malaika zake ndio mashetani, ndio mapepo, ndio sijui marihamo, ndio majini. Kuna watu wanajitia moyo, oh, kuna majini mema, kuna majini sijui yalimpokea Mungu. Uongo! Hakuna jini aliyebatizwa. Wote ni watumishi wa shetani. Wote hao wanafanya kazi kambi ya Ibilisi, na wametupwa, wamejazana duniani. Kazi yao ni kukuzuia wewe unayenitazama, kukuzuia wewe na familia yako usimjue Mungu. Ni kufanya kila linalowezekana ukose nafasi ya kuona upendo wa Mungu, kwa sababu tayari wameshapoteza nafasi yao, wanataka na wewe upoteze nafasi yao. Na wakati mwingine wanakunong'oneza, umechelewa, Mungu hatakusamehe. Uongo! Mungu atakusamehe, hujachelewa. Biblia inatuambia katika Ufunuo 12:10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Pigia mstari ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Pigia mstari mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Sikiliza ndugu yangu mpendwa, mambo makubwa mawili ndiyo haya yanayosababisha kitu kinaitwa pambano kuu. Ugomvi mkubwa wa shetani ni mambo haya mawili, ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Jambo la kwanza ni nini? Na jambo la pili ni nini? Mamlaka ya Kristo. Shetani anachukia kwa nguvu zake zote ufalme wa Mungu. Anachukia serikali ya Mungu, anachukia sheria zake. Ndiyo maana leo hii utasikia watu wanasema ufalme wa Mungu hauna sheria. Anachukia kanuni na maagizo yanayotoka kwa Mungu kwa sababu anachuki na ufalme wa Mungu, lakini anachuki na mamlaka ya Kristo. Ndiyo maana leo hii hushangai kukuta watu wakisema Kristo si lolote, si chochote. Ndiyo maana leo hushangai ukikuta watu wakisema Kristo ni mtume tu, yeye hana umaalumu wowote. Shetani anayachukia mamlaka ya Kristo na anafanya kila linalowezekana kuponda mamlaka ya Kristo, kwa sababu anajua mamlaka ya Kristo ni makuu na yanafanana na Mungu mwenyewe. Haleluya! Na hivyo kwa wiki zote hizi tatu tutaendelea kuangalia mamlaka ya Kristo na ufalme wa Mungu na namna Ibilisi anavyoshambulia, lakini namna ambavyo Mungu anashinda. Ndugu zangu wapendwa, vita haikuishia mbinguni. Vita iliendelea hapa duniani. Katika Wagalatia 4:4 Biblia inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae amezaliwa na mwanadamu. Mungu akamwambia Kristo, vita hii tunapaswa kwenda kuimaliza duniani, maana yule bwana amekwenda kule katengeneza kangome. Sasa kama ulivyomsambaratisha huko mbinguni, kamsambaratishe na duniani. Na ndipo Kristo akashuka. Biblia inatuambia katika Luka 4:16 mpaka 17, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, siku ambayo Kristo anatambulisha utume wake.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haleluya! Na hivyo Kristo amekuja kufungua waliofungwa, kuwaacha huru. Kristo amekuja kuponya magonjwa. Kristo amekuja kuokoa watu ambao wamekandamizwa na shetani. Na nataka nikwambie katika mkutano huu Yesu anakutafuta kukuokoa, kukufungua, kukuweka huru, kukutangazia mwaka wa Bwana uliokubalika. Ndugu zangu wapendwa, mapepo na mashetani walipomuona Yesu walimjua, walitetemeka na kuogopa. Katika Marko 5 fungu la 6 na la 7, na walipomuona Yesu kwa mbali, akapiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Ninakuapisha kwa Mungu usinitese. Mapepo walimjua Kristo ni mwana wa Mungu aliye juu kwa sababu walijua, wanamjua tangu enzi za pambano la kwanza. Na hivyo ndugu yangu, tunavyoenda kuhitimisha jioni ya leo, nataka nikuambie Kristo amemshinda shetani na yuko tayari kumshinda kwa ajili yako. Katika Waebrania 2:14 mpaka 5, Biblia inasema, basi kwa sababu watoto wameshiriki damu na mwili, yeye hivyo aliyashiriki hayo ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliye na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Wengi leo wameingia katika dhambi kwa sababu ya hofu ya mauti. Wengine wametoa mimba kwa sababu ya hofu ya mauti. Wengine wameingia katika ukahaba kwa sababu ya hofu ya mauti. Wengine wameingia katika kula rushwa kwa sababu ya hofu ya mauti. Wengine wameingia katika uganga na uchawi kwa sababu ya hofu ya mauti. Wengi wametenda dhambi kwa sababu ya kuhofia mambo fulani. Yesu amekuja kukuweka huru, na kama alivyomshinda shetani, anakuja atamshinda kwa ajili yako. Haleluya. Jioni ya leo ndugu zangu wapendwa, ikiwa unasema moyoni mwako, ninataka pambano langu kumwachia Yesu, simama pamoja nami jioni ya leo tunapoenda kuomba ili ukabidhi pambano lako kwa Yesu, maana yeye ni mshindi. Ikiwa miongoni mwetu tuliosimama kuna mtu anasema, mimi sijabatizwa, si wa imani hii, lakini ninataka kwa neema ya Yesu nimpe huyu Yesu maisha yangu, niwe Bwana na Mwokozi wake. Wakati tunaomba, wewe nyoosha mkono wako tu juu, nitakuombea. Tuombe. Fumba macho. Baba na Mungu mwema, jioni ya leo tena tunakushukuru kwa sababu ya fadhili zako. Umetuonyesha namna ambavyo ulimshinda shetani na jinsi ambavyo hata leo unaweza kumshinda tukikupatia usukani wa maisha yetu. Baba, tunakukabidhi mapambano yetu, mapambano ya dhambi. Dhambi wakati mwingine imetutesa, tunakukabidhi leo, tushindie mapambano yetu. Tunakukabidhi afya zetu, wakati fulani afya zimetutesa, tunakuachia wewe Baba ukatupiganie. Tunakukabidhi vipato na hali zetu za uchumi, wakati mwingine zimetutesa, tunakuachia wewe mapambano hayo ukatupambanie Bwana wetu. Lakini Bwana, wako watu wanajitoa, wanakupa wewe maisha, wanakukabidhi Kristo maisha, na sasa wananyoosha mikono yao juu, wanasema wako tayari kukupokea. Baba, wapokee watoto hao, na hata wanaotutazama kwa mbali wapokee, maana ni nasihi katika Kristo Bwana wetu. Amen.
Umwendo gani nyumbani? Umwendo gani nyumbani?
20.
Naam, hivi ndivyo tunavyomaliza hotuba yetu ya jioni hii leo.
Naam.
Lakini pia tumekuwa na watu mbalimbali wakitufuatilia kupitia mitandao ya kijamii.
Yes.
Na message zao mbalimbali tumekuwa tukizipata, na tunashukuru sana kwa wote waliokuwa wakitufuatilia kupitia mitandao hii ya kijamii.
Ndio.
Jioni hii ya leo ndio mwisho wa hotuba zetu za siku hii ya leo, lakini pia kesho nayo ni siku.
Ndio.
Tuna peji mbalimbali ambazo ziko hewani ambazo zinarusha mahubiri haya, ikianza na Mlimani SDA Church Tanzania pale YouTube. Nyingine ni zipi?
Nyingine tunayo Maotola TV pia iko hewani.
Naam. Wow. Tunazidi kubarikiwa katika mahubiri haya. Ni mfululizo wa majuma matatu, lakini leo ndio kwanza siku ya yanawafikia watu wengi.
Siku ya pili.
Tunashukuru kwa wale waimbaji, wainjilisti ambao wao nao wamekuwa wakifanya kazi yao kwa umaridadi zaidi.
Ndio, tunakumbuka hata wale ambao wanaendelea na maombi popote walipo kuhakikisha kwamba Mungu anaendelea kushikilia vyombo na kila mhubiri anaposimama basi akasimama akapata nguvu kutoka mbinguni.
Naam, langu jina ni Princess Atieno.
Mimi ni Ibrahim Zawadi Deule.
Tukutane tena kesho. Jioni njema, usiku mwema, alamsiki.
Alamsiki.